First thing first, niwape initial reaction ya nini utegemee kukikuta ukikaa kwenye RAV4 for the first time. So the sitting position is just amazing, ambapo tayari tumeshaelezea kwa nini it's amazing, kwamba wamenyanyua siti juu na dashboard pia imeshuka chini, kwa unapata visibility inakuwa ni nzuri zaidi kwenye gari. So that's check. Kitu kingine pia ni kama sasa hivi hapo tunatembea rough road, unakuja kugundua gari imekazwa kichizi. One of the things ambazo si waga zina piss off kwenye magari mengi, gari kama Subaru Forester hivi, Subaru Forester hizi, gari gani nyingine tena, BMW X3, ni ile feel ambayo unakuwa unaisikia kwenye gari ukiwa unaendesha inakuwa iko extremely disconnected, yani unaona kama ule upande wa mbele, yani let's say okay, labda kwenye lugha ya kitaalamu tunasema ni chassis articulation inakuwa sio nzuri sana, jinsi body inavyo move unakuwa unaona kabisa kama hapa mbona kama mieyusho, yani gari inatakiwa li move, yani likipiga shimo i move kama one single entity, umeona, isi move kipande kimoja kina move kama unaona kama kule kunaenda hivi kuko disconnected, kwa hiyo inakuwa it's a bit off. Ila hii tunasemaga imekazwa, yani it's almost as close na Volkswagen, I would say Touareg. Yani Touareg, umeona jinsi Touareg ilivyokazwa. Okay, haijakazwa kama Passat kama Touareg, lakini inakaribiana. And I can assure you it's even better kuliko hata